Woba ushaka kumenya amakuru nyayo atomoye kandi ku gihe? Woba ushaka ibiganiro bigufasha gutahura isi turimwo? Kaze kuri Brighton ITV, aho amakuru ahurira n'ukuri. Dukora documentaire, inkuru zidasanzwe n'amakuru yizewe. Aha niho uzosanga inkuru zitavugwa ahandi, ibiganiro bituma wiga, wiyumvira kandi ugahindura uko ubona ibintu. Gira subscribe canke s'abonner kugira ibiganiro bigushikire ku gihe. Brighton ITV.
Hujambo mpenzi mtazamaji wa Akejo Media, ni matumaini yangu kwamba upo salama popote pale ulipo, lakini pia na mimi unavyoniona hapa niko salama kabisa, afya nzuri, na mshukuru Mungu. So nimerudi tena kwenye darasa jingine linalohusiana na stadi za maisha. So stadi za maisha nitaenda nikiwa na kuelekeza kwenye kukufundisha, nitaenda na kuelekeza hiki na kile, hiki na kile. Kumbuka tulianza na magonjwa ya zinaa, tukaenda tukaangalia madhara, shida, nini, vitu kama hivyo kadha wa kadha. Pia tukaingia kwenye afya ya uzazi, tukaangalia pia uzazi wa mpango na vipengele vinavyogusa kwenye uzazi wa mpango. Lakini leo nimekuletea darasa jingine. Naomba uungane nami mwanzo mwisho kwenye darasa hili. Darasa langu litachukua siku, lakini pia ni darasa nzuri kwa wewe ambao unatarajia kufungua biashara au labda kwa wewe ambao unafanya biashara lakini ulikuwa hujui mambo ya biashara. Kwa sababu mfanya biashara huwezi kukurupuka tu kufanya biashara bila kuzingatia mambo yafuatayo. Kwa hiyo hapa leo nimekuletea darasa linalohusiana na elimu ya biashara na ujasiriamali. Ungana na mimi nikuelekeze namna utakavyojikimu katika maisha wakati utakapotaka kuanzisha biashara, au labda wewe upo kwenye biashara lakini sasa ulikuwa hujui namna ya kuendesha biashara yako. Kwa sababu elimu hii ni ya muhimu sana na inakupa malengo ya kuboresha mbinu na stadi za masoko kwa miradi ya kiuchumi inayoendeshwa na wanajamii. So, ukisikia neno biashara unaelewa nini? Sasa nataka nikupe kirefu au nikufundishe, nikupe kujua, upate kujua kirefu cha biashara. Biashara, neno biashara ni shughuli yoyote ya kiuchumi iliyo halali yenye mtaji unaoendeshwa kwa lengo la kupata faida, pia isiyovunja desturi. Nikisema biashara isiyovunja desturi, hapo tunazungumzia kuhusiana na biashara za madawa ya kulevya, bangi au malaya. Kwenye biashara hiyo hatuiweki, hiyo tunaita ni biashara haramu kwa sababu hiyo inavunja desturi. Lakini biashara halali wanakuambia kwamba ni shughuli yoyote ya kiuchumi iliyo halali yenye mtaji inayoendeshwa kwa lengo la kupata faida. So wengi tunajua, au labda ukiwa unaongea na mtu anakuambia kwamba leo soko yangu ilikuwa haipo nzuri, nimeingia sokoni nimekuta soko sio nzuri. Kwa hiyo kuna soko, kuna masoko. Sasa nataka nikufundishe utofauti uliopo kati ya soko na masoko, kwa sababu soko ni mahali au eneo ambapo mfanyabiashara anakutana na mnunuzi au muuzaji anakutana na mnunuzi, wanabadilishana pesa au wanabadilishana bidhaa. Kwa mfano, nimekuja kukuungisha nguo, unanipa nguo nakupa pesa. Au nina pesa aina ya dola, nimekupa dola, umenipa shilingi. Au nina shilingi, nimekupa shilingi, umenipa franga. Kwa hiyo hiyo ndiyo ambayo tunaiita soko, ni aina ya kubadilishana pesa au biashara. Yaani nakupa pesa, unanipa bidhaa. Mfano kama nimekuja kununua unga kwako, nahitaji ile unga niende nikasonge ugali watoto wale, nakupa hela, unanipa unga. Hiyo ndo soko. So, lakini masoko sasa. Masoko ni shughuli nzima mfanyabiashara anayoifanya kwa kuhakikisha anazalisha bidhaa. Hiyo ndio tunayoita masoko. Yaani masoko ni shughuli yoyote mfanyabiashara anayoifanya kwa kuhakikisha anazalisha bidhaa au huduma zinazohitajika na walaji kwa kujipatia fedha kwa ajili ya mahitaji maalum ya kila siku na faida. Hiyo ndio tunaitwa masoko.
Utofauti uliopo kati ya soko na masoko nadhani utakuwa umenielewa. Soko ni eneo ambapo muuzaji hukutana na mnunuaji wakabadilishana bidhaa au pesa. Masoko ni shughuli nzima mfanyabiashara anayoifanya kwa kuhakikisha anazalisha bidhaa au huduma zinazohitajika na walaji kwa kujipatia fedha kwa ajili ya mahitaji maalum ya kila siku na faida. Nadhani hapo polepole mdogo mdogo utakuwa unanielewa, au tutaenda taratibu tu, utakuja kunielewa na utakuja kupata elimu ambayo ni ya muhimu sana, ambayo kabisa ulikuwa huijui, kwa sababu wengi hukurupuka kufanya biashara. Anafikiria kwamba nina hela, mfano nina milioni 1, sasa hii milioni 1 nitaitumiaje? So ni kitu ambacho unatakiwa kukipangilia na kujifunza haswa zaidi. Ukifuatilia hili darasa langu, utakapoendelea kunifuatilia utakuja kuelewa kabisa na utapata ujuzi kabisa ambao utakupa kuanzisha biashara, au labda kama ulikuwa kwenye biashara na ulikuwa unayumba yumba, utakuja kusimama imara katika biashara yako. So, lakini pia kwenye masoko hapo wanakuambia ni shughuli inayohusu uzalishaji na utunzaji wa kiwanda na kuwataarifu wateja wa bidhaa. Lakini pia wanakuambia tena ni shughuli anayofanya mfanyabiashara kuanzia uzalishaji bidhaa hadi kufikia wateja. So, baada ya kuona au kuelewa maana ya soko na maana ya masoko, yani utofauti uliopo kati ya soko na masoko, sasa tunaenda kuangalia mambo manne ambayo tunaweza tukayaita ni B4 za mfanyabiashara. So nataka nikuelekeze sasa mambo manne ya mfanyabiashara, au wataalamu wanakuambia kwamba zinaitwa B4 za mfanyabiashara kwa sababu hizo B4 zote zinaunganyika kwenye biashara na zinaanzwa na neno na herufi B, ikiwemo B ya kwanza ni bei, B ya pili ni banda, na B ya tatu ni bango, B ya nne ni bidhaa. Hapo utakuwa umenielewa sana. Kuna B ya kwanza, kuna B ya pili, kuna B ya tatu, kuna B ya nne. Sasa twende na B ya kwanza ambayo wanasema ni bidhaa. Bidhaa ni vitu au labda mkusanyiko wa vitu ambavyo mfanyabiashara huenda kulangua na kuweka ndani ili kuuzia wateja watakao kuja kufanyaje, kununua. So lazima wewe kama mfanyabiashara ujiulize bidhaa vyako. Je, bidhaa vyako vina sifa nzuri au bidhaa vyako ni bora? Umbile inayovutia kwenye bidhaa inategemeana na bidhaa vyenyewe. Hivyo bidhaa vyako vitakuwa na umbile bora inayovutia au vinahitajika kwa matumizi ya wateja? Hapo sasa kwenye bidhaa, kabla ya kufanya biashara, tukianza na bidhaa, lazima ujiulize hayo maswali ili usije ukakosea au labda ukapotea ukajikuta umeenda kununua bidhaa ambavyo wateja wako hawatokuja kuvinunua. Mfano, nataka nikupe mfano wa kueleweka. Unaishi eneo ambapo kabisa unajua hakuna sehemu ambapo wanaleta mitungi ya gesi, alafu ukajifikiria wewe kwenda kulangua gesi, mitungi ya gesi kuweka pale kwamba wateja watakuja kukuungisha, na wakati hapo mtaani kwenu hakuna mtu hata mmoja ambaye anatumia gesi, wote ni wanatumia kuni au wanatumia mkaa, alafu wewe ukaenda kununua hiyo gesi ukaweka pale ndani, unategemea kwamba ni nani atakuja kukuungisha wakati siku itakapoisha hiyo gesi hana sehemu ya kwenda kuibadilisha. Kwa hiyo hapo lazima kabisa ujiulize, je, Bidhaa vyangu ambavyo nimetaka kulangua, labda nimelangua, vinahitajika kwa wateja? Vitavutia wateja? Wateja watavihitaji kwa wingi? Hiyo ni B ya kwanza ambayo tumeita bidhaa. Sasa twende kwenye bei sasa. Na kabla ya kupanga bei, lazima ujiulize maswali yafuatayo. Je, gharama za uzalishaji zitatoka? Yaani unajiuliza kama umeenda kulangua, mfano umeenda kulangua nguo alafu ukataka kuuzia watu, yaani lazima ujifikirie hii nguo kutokana na bei ambayo nimeilangua, nikiiuzia wateja kabisa watakuja kununua kwa bei ambayo nitakuwa nimetaja. Kumbe sasa inatakiwa uangalie bei ya kulangua na bei ya kuuza. So tunaenda pia kuangalia kwa bei hii nitapata faida? Yaani bei ambayo utakuwa umetaja kwenye kuuza, utakuja kupata faida kulingana na bei uliyotumia kulangua. Manake pale kwenye kulangua tunahesabu kulangua, transport na hela ya kulipia, yaani tuseme hela ya kulipia mzigo, hela ya kulangua mzigo na hela ya kubeba mzigo. Manake hivyo vyote tunaviweka kwa mkusanyiko kwa pamoja, tunaviweka kwenye kulangua. Sasa ndio hapo unahesabu sasa vile bidhaa ambavyo nimelangua nikiviuza nitapata faida kulingana na kiasi nilichotumia kwenye kulangua. Kwa sababu lazima uwe makini, usije ukafanya biashara mwisho wa siku ujikute unafanya biashara ya kuomba au unafanya biashara tu ni ile pale unapata hela, unapata mtaji wako, hakuna faida. Au labda wakati mwingine unajikuta kabisa umeingia hasara, umeongeza na pesa juu. Alafu pia kwenye bei tena lazima ujiulize, bei hii inaendana na uwezo wa wateja? Usije ukalangua vitu ukaweka bei kubwa wakati unajua kabisa wateja wako maisha yao yapo chini. Lazima uweke bei kulingana na uwezo wa wateja. Hapo nadhani utakuwa umenielewa. Sasa twende tukaangalie B ya tatu. B3 ambayo ni banda. Banda ni sehemu ya kuuzia biashara, na kabla ya kutafuta banda lazima na penyewe ujiulize maswali yafuatayo. Sio tu unakurupuka kwenye kutafuta banda bila kujiuliza maswali yafuatayo. Je, banda lako liko sawa? Yaani sehemu ya banda, mfano kama unauza pombe, ile sehemu ambapo utaenda kutafuta banda la kuuzia pombe mfano, au labda banda la kuuzia kahawa, lazima uangalie kwanza kwamba banda lako liko salama, uhakikishe kwamba kutakuwa na viti tosha vya wateja, lakini pia kwamba banda lako liko karibu na wateja, lakini pia kwamba hilo banda liko sawa kabisa, mazingira yanatosha, ili pale ambapo mteja atakapokuja anogewe kabisa, furahie kurudi kwenye banda lako kukuungisha. Lakini sio aje mara moja tu aone mazingira hayapo salama, hatonogewa tena kurudi, lazima atatafuta sehemu nyingine. Kwa hiyo kitu cha kwanza kabla ya kutafuta banda, lazima ujiulize kwanza, ukishalipata hilo banda kwamba liko sawa, lakini pia liko eneo ambapo watu wanaliona. Sio wewe unaishi milimani huko juu, alafu watu wanaishi bondeni, wewe uende ukaweke banda lako kule juu, utafikiria watu wa bondeni wataliona? Au labda unaishi maeneo ambapo hakuna mkusanyiko wa watu, kwamba watu wanapita ili waje kuungisha, ukachukua banda lako ukaliweka sehemu ambapo kabisa unajua watu hawafiki. Hakikisha kwamba hilo banda lako umeliweka sehemu ambapo watu wanaona na wanafika kwa urahisi. So hapo wateja watafika. Ndio hiyo ambayo ninakwambia sasa. Hakikisha kwamba hilo banda umeliweka sehemu ambapo wateja watafika. So unajiuliza tena, eneo hilo linapatikana kwa watu wote? Kwamba hilo banda sehemu ambapo utakuwa umeliweka, je, litakuwa linapatikana kwa watu wote? Hiyo itakuwa rahisi sana. Banda linavutiwa na wateja, kwamba banda lako linavutiwa na wateja. Sasa hiyo ni mojawapo ya kulipendezesha banda lako, Kuweka viti, yani kufanya usafi, yani kila mteja anapokuja avutiwe na banda lako, hata kesho atakapotaka kuja tena kukuungisha aje, au labda aambie rafiki zake kuna sehemu kwa fulani pako vizuri, ni sehemu ambapo iliyo shwari, twende tukamuungishe. Hiyo ni mojawapo ya kuvuta wateja ukiwa na banda nzuri. So banda lako linatumika muda wowote? Jiulize kwamba banda lako, mfano kama ni nyumba, yani imezekwa vizuri, mvua zikinyesha haivuji, au labda jua likiwa jingi hakuna upigaji wa jua pale, au labda ni sehemu ambapo ni karibu na barabara kwamba hata gari zinaweza zikafika wakija kukuungisha. Mambo kama hayo. Kuna usafi, mazingira yapo salama, banda lipo maeneo safi, halipo maeneo ambapo ni karibu na sehemu ambapo watu wanaenda kujisaidia au labda kukojoa na kadhalika, kwa sababu huwezi kuweka banda lako ambapo ni karibu na sehemu ambapo kwenye uchafu, watu waje wakae hapa huku wakiwa wanakuungisha wanaenjoy, lakini pia wanasikia harufu zingine. Kwa hiyo hakikisha kwamba banda lako linavutiwa kabisa. So je, pana mchanganyiko wa shughuli nyingine? Maana yake kwenye hilo banda kuna mchanganyiko wa shughuli nyingine. Mfano, wewe umeamua kufungua mgahawa au restaurant tuseme, unauza chakula cha mama ntilie, lakini pia kuna wengine sasa wakija kukuungisha watahitaji kununua matunda. Kwenye banda lako hauuzi matunda, unapika vyakula. Kuna wengine wakitaka kula lazima waweke matunda, wale na matunda. So hakikisha sasa pale ambapo umeweka hilo banda lako kuna shughuli ya biashara zingine ambazo zitakuwa zinahitajika mara kwa mara. Labda kwenye banda lako unauza tu vyakula, maji hamna. Mteja atahitaji kununua maji sehemu nyingine, au labda atahitaji maji hapo kwako, lakini pia kwa sababu upo karibu na wafanyabiashara wengine ambao wanakuzunguka wanauza bidhaa tofauti, itakuwa rahisi kwenda kumnunulia hayo maji au labda kwenda kumnunulia soda pale karibu bila kuhangaika. Nadhani hapo kwenye B ya tatu ambayo ni banda utakuwa umenielewa vizuri. Sasa tunaenda kuangalia B ya nne ambayo tunaita ni bango. Bango inasaidia kutangaza biashara yako. Ushamaliza kujenga banda lako, lipo salama, lakini wateja hawajui hilo banda lako unauzia nini mle ndani. Kumbe sasa bango itakusaidia kuwajulisha wateja kwamba wewe kwenye banda lako unauza bidhaa fulani. Bango ni kitu cha kwanza. Kama ni mgahawa, unaweza ukaandika kama vile wengine wanavyofanyaga. Unachora bango, unaandika kama ni mama lishe au baba lishe, unaandika na majina yako nini, alafu kwenye banda sasa, kwenye bango unaweka sasa na huduma mnazozitoa. Either mnatoa breakfast au lunch au dinner, mnaandika menu ambazo mnatoa pale. Mfano tuseme kuna wali maharage ni shilingi kadhaa, kiasi kadhaa, ugali nyama, ugali dagaa. Hapo ni mfano kwenye mgahawa.
Woba ushaka kumenya amakuru nyayo atomoye kandi ku gihe? Woba ushaka ibiganiro bigufasha gutahura isi turimwo? Kaze kuri Brighton ITV, aho amakuru ahurira n'ukuri. Dukora documentaire, inkuru zidasanzwe n'amakuru yizewe. Aha niho uzosanga inkuru zitavugwa ahandi, ibiganiro bituma wiga, wiyumvira kandi ugahindura uko ubona ibintu. Gira subscribe canke s'abonner kugira ibiganiro bigushikire ku gihe. Brighton ITV.